Picha mpya za mrembo Fayma ambazo ameziachia kupitia Instagram page yake siku moja iliyopita zimeacha watu mdomo wazi, zimezua gumzo na kuweka maswali mengi sana kwa mashabiki kutokana na mabadiliko ambayo yameonekana kwenye mwili wake. Unajua bana, ukishazoea kumuona mtu hivi kila siku unamuona hivyo, alafu ikaja tu ikatokea mabadiliko kiasi fulani, lazima tu itakuwa ni rahisi kugundua, kwa sababu always umekuwa umemuona, yani kila mara unakuwa unamuona, ukifanya hivyo unamuona. Sasa siku ikitokea hivyo, lazima tu utagundua kwa haraka na kufahamu kwamba hapa kuna namna, kuna jambo, kuna kitu ambacho kipo, na ndiko ambacho kimetokea kwa Fayma mara tu baada ya kuachia mfululizo wa picha zake kadha wa kadha katika harakati za kupromoti mavazi. Unafahamu ni mwanamitindo na amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, na sometimes anapokea mashambulizi mengi sana kutokana na aina za nguo ambazo anakuwa anavaa za kujichora katika maeneo fulani fulani hivi ambayo si sahihi, huku wengine wakimwambia bana we Fayma, hebu punguza kidogo kwa sababu una mtoto mdogo, lakini pia we ni mtu mzima sasa hivi. Ni sawa biashara, lakini kuwa na kiasi. Sasa tumeshazoea kumuona katika maeneo, yani katika muonekano fulani hivi. Sasa hivi imekuja na mabadiliko makubwa mno kwenye maeneo yake ya tumboni. Bana, swali ni je, tutarajie mtoto wa kike ama tutarajie mtoto kutoka kwa Fayma hivi karibuni? Na je, huyo mtoto atakuwa ni wa nani? Ilhali Fayma alituambia kwamba ako single. Jamani jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Fayma huyo huyo kwenda kwenye Insta story yake pia ameandika kwamba anatamani sana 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 kuwa na mtoto wa kike. Hapo ni patamu zaidi bana. Ukitaka kufahamu undani wa hii issue, hebu endelea kubaki nami kwa sababu kuna mengi sana yanayohusiana na haya, na issue nzima ni kumuhusu mrembo Fayma. Kumekuwa na story nyingi sana nowadays kumuhusu Fayma pamoja na Rayvanny, japokuwa zimepoa poa, lakini Waswahili wanasema bado zipo, yani hawavumi lakini wamo. Unafahamu tu kuna kipindi ambacho kama upepo fulani hivi unapita kwa watu fulani, yani wanakuwa wanazungumziwa sana, baadaye wanakuwa wanapoa. Si kupoa kwao sio kwamba wameacha kufanya, hapana tu, ni kwa sababu tu yani hivyo ilikuwa ni kama msimu fulani hivi, then baadaye kinakuja kinapotea. Lakini kuna watu ambao wanafikiria kwamba huenda ukaribu wao ukaendelea kutokana na zile dots ambazo mkao unaendelea, na ndio sababu ama ndio na ndo kitu ambacho kinahisiwa kwamba huu ujauzito ambao Fayma anauzungumzia ama kutamani kupata mtoto labda ni wa Rayvanny, kwa sababu hizo picha mpya ambazo ameziachia kupitia Instagram page yake, of course kama nilivyokuambia kwamba ni mabadiliko katika mwili wake. Sawa, huwa anavaa nguo ambazo zinambana, lakini kwenye maeneo ya tumbo kidogo huwa anajitahidi kama kuliingiza ndani, sawa, lakini kama hana kitambi hivyo hatuonagi kitambi, lakini katika hizi tumeona kabisa, yani ukijaribu kuzoom kwa ukaribu zaidi unaona namna fulani hivi katumbo kamejaajaa, alafu kila picha anajitahidi kweli na kale kapozi kake kakuweka kama kapochi kakuzuia zuia, lakini wapi, yani pozi liligoma na hatimaye katumbo kakaonekana zaidi na zaidi. Sasa watu wakawa wanajiuliza, Fayma, hapo unaficha nini na hiyo pochi? Ni kitu gani ambacho unajaribu kutuficha? Hebu tueleze ukweli bana. Hatujakaa sawa. Kupitia Insta story yake mrembo Fayma akaachia posti bana, kupitia Insta story yake akaweka picha ya mtoto wa kike kazuri kweli kweli. Then Fayma akaandika, natamani sana jamani jamani, I can't wait. Akaweka pale kiemoji cha kopa, yani kwamba anatamani sana sana. Unajua bana, hata kama hajasema natamani mtoto, natamani nini, ukijaribu tu kuangalia picha alafu na caption utagundua kwamba anatamani mtoto wa kike. Na mara nyingi sana watu wakishaanza kusema hivi, jua kwamba kuna viashiria ambavyo vipo. Huenda ni wajawazito, huenda wanakaribia kujifungua, huenda wana plani hivyo za kupata ujauzito. Kwa hiyo hivyo yani mambo yanakuwa ni chungu mzima. Sasa hapa ni we mwenyewe amethibitisha kwamba anatamani kupata mtoto wa kike. Ukijaribu kutazama na hizo nguo hapo zimechora kakitumbo. Sasa watu wanajiuliza, je, ni vipi? Ni namna gani vipi? Je, Fayma Hiyo mimba ni ya nani? Kwa sababu katika interview zake ambazo amefanya ama huwa anafanya mara kwa mara, huwa anakataa kabisa kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine. Anasema yeye yuko single, yuko peke yake kwa sasa, wala hayuko na Rayvanny kwa sababu anaheshimu mahusiano ya Rayvanny na hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hapa tunapokuja na zile picha ambazo zimekuwa zikipostiwa mara oh, Rayvanny yupo kwa nani huko kwa Fayma, sijui mara kitanda kinafanana na Fayma, mara nini, kwa mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Ikiwa tu yale yalikuwa yanamfanya bi mdogo kule ambaye ni Paula ashindwe kabisa kusoma na kuanza mashambulizi ya mafumbo kupitia Insta story. Je, hili la ujauzito limekaje? Paula ataweza kulivumilia ama ndo vile ambavyo ameshazoea maneno ya watu kwake sasa hivi hayamuumizi? Kwa sababu Paula kadri siku zinavyozidi kwenda unamuona kabisa kwamba capacity yake inazidi kuongezeka, yani anakuwa ni mtu fulani hivi ambaye hayumbishwi yumbishwi na maneno ya watu, kwa anakiamini kile kitu ambacho anakiamini yeye, anapenda kile kitu ambacho anakipenda yeye, na sio kwa manufaa ya wengine bali kwa manufaa yake binafsi. Sasa katika hili ngoja tuone itakavyokuwa, lakini pia Fayma si kipindi hiki tu kwamba inahisiwa hivyo. Muda mrefu kidogo stories zimekuwa ni nyingi sana juu ya Fayma, watu kuhisi kwamba ni mjamzito. Na hata kuna kipindi cha kati hapa nilikuwa na kusogezea habari kwamba Fayma jamani, hali yake si nzuri, anaumwa umwa. Na ukipita kwenye Insta story yake kule kuna wale marafiki zake wa karibu ambao walikuwa wakimpa pole, wanamwambia oh, get well soon, get well soon. Sasa ndio mimba kalikuwa kachanga kachanga pale ama ni vipi? Kwa sababu unafahamu kamimba kakiwa kachanga kidogo kana kuzungusha zungusha, kana kuzingua zingua, ama alikuwa anaumwa nini? Na ukiangalia kwenye posti zake kipindi cha kati hapa kidogo alipunguza kasi, labda kutokana na afya yake. Hata kabla ya kufiwa na yule kaka yake yule Daudi, kuna siku alimposti yule kile kipindi kile alikuwa na watu walikuwa wanasema sana anaumwa umwa nini. Sasa leo hii amekuja kuposti hizo picha zikionyesha maeneo hayo kidogo si haba, yani kala kashiba kavimbiwa kabisa. Sasa hapa je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Hiyo kutamani mtoto wa kike hiyo, wewe unaitafsiri tafsiri vipi? Maana jamani, lisemwalo lipo, watu Waswahili wanasema. Sasa je, tutarajie kweli ama tu ni vile vimbwanga mbwanga tu, yani kwamba ni maneno tu, ama pale unajua bana, kwenye picha mtu mpaka kutoka ana kitambi huwa kuna kazi ya ziada inafanyika pale. Mtu anajiminya, wengine wanajiminya kabisa ile tumbo kuingia ndani, ili tu apate picha ambayo anaitaka. Sasa hapo huenda Fayma alijisahau. Unajua bana, tusipeleke mambo huko kwamba tukayafanya kuwa makubwa, usikute tu labda alijisahau. Lakini kingine cha kushangaza zaidi, kuna yule rafiki yake wa karibu sana na Fayma anaitwa Yes Mimalito. Kupitia Instagram page yake naye aliposti picha hiyo hiyo ambayo Fayma ameposti kupitia Instagram yake. Then akaweka pale vimoji kama vya mdada anaye kwa mwanamke ambaye ana kibendi, weka vimoji vya vipochipochi. Hakuandika kitu, ameweka tu hivyo vimoji, alafu pale akaweka picha ya Fayma. Fayma akaenda pale akalike. Nimekwambia ni rafiki ama ni mtu wa karibu na Fayma. Fayma akaenda pale akaweka like yake kwa huyo Mimalito. Sasa what does it mean? Sasa yani unajua light kama isingekuwa ya kweli ama nini, Fayma unasi angepita tu kavu kavu, ama pengine angemwambia hebu futa bana utumbo wako. Yani asingeweza kulike, lakini kitendo cha kulike ni kuthibitisha kwamba yes it's a true. Na kama ni rafiki yake wa karibu, mara nyingi sana marafiki huwa wanafichiana siri kwa pale ambapo mmekubaliana kwamba mimi sitaki ili jambo liexposiwe ama liongelewe kwa userious ama kwa ukubwa kihivyo. Kwa unakuta tu unaacha watu wabubwaje wahisi wanavyohisi, lakini nyewe wa karibu mnakuwa ambao mnajua ukweli zaidi, hata kama ni kweli hata kama ni uongo, mnakuwa mnanyamaza. Lakini huyu alichokifanya, alafu ni mtu wa karibu na Fayma, kaeka pale vimoji vya mwanadada mwenye kibendi na vipochipochi, unaona kabisa kwamba hapa anazungumzia kwamba Fayma ako na pregnant. Jamani, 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 mambo haya. Huku anakwambia anatamani, anatamani, jamani, anatamani mtoto wa kike. Huyu ni Fayma. Unafikiri huku kutamani ni kwamba tayari yuko na ujauzito kama picha zinavyoonekana, ama kutamani vipi? Na mafikirio yako unapo sikia hizi taarifa za kuhusiana na yeye Fayma kupata ujauzito, kujifungua nini ama kupata mtoto, yani uwaza nini kwa haraka kwamba huyu mtoto huenda ama hii pregnancy inaweza ikawa ya nani kwa mfano?
Yani ya nani? Unajua yani Anyway, Mungu amsaidie tu Paula huko alipo. Ajitahidi tu ayavumilie haya yote, kwa sababu huenda hata ujauzito sio Rayvanny, lakini unafahamu vile watu wamehusishwa kuwa karibu nowadays tangu Paula aende shule, kwa mambo yamekuwa ni mengi, na hata kwenye headline nyingi sana huko unakutana nazo kwamba oh, Fayma kumzalia mtoto wa kike Rayvanny, Fayma sijui nini Rayvanny. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yataumiza ule upande wa pili, but all in all, ukweli wanaofahamu wenyewe, kwa ngoja tukae kwa kutulia na kusubiri. Mtazamo wako ni upi? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph, nikutakia wakati.